Anasema katika mstari wa 5, kwa sababu hii hasa jitahidini sana katika imani yenu kuongeza wema.
Faith in Jesus Christ, faith in the foundation.
Imani katika Yesu Kristo, imani katika ile msingi.
Add to that faith goodness.
Ongeza juu ya hii imani, ongeza wema.
Add to that goodness
Ongeza juu ya hiyo wema, ongeza maarifa.
knowledge. Knowledge of who God is.
Maarifa ya Mungu ni nani?
That we serve a holy God.
Ya kwamba tunamtumikia Mungu aliye mtakatifu,
And without holiness, nobody will see the Lord.
na pasipo na utakatifu hakuna atakayemwona Mungu.
Flesh and blood will not inherit the kingdom of God.
Mwili na damu hautarithi ufalme wa Mungu.
That is being knowledgeable.
Hiyo ni kuwa na maarifa.
That is having knowledge of who God is, of where we are going.
Hiyo ni kuwa na maarifa ya Mungu ni nani, ya mahala ambapo tunaenda.
And to knowledge, self-control.
Na juu ya maarifa ongeza kiasi.
A Christian that has self-control is a golden vessel.
Mkristo aliye na kiasi ni chombo cha dhahabu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Self-control.
Kuwa na kiasi,
That Mungu amekusaidia sana.
ya kwamba Mungu amekusaidia sana.
Amusha mwenye analala karibu na wewe. I want her or him to be a golden vessel.
Mwamshe ambaye analala karibu na wewe, nataka awe chombo cha dhahabu.
That when you have self-control,
Ya kwamba unapokuwa na kiasi,
you want to abuse like this, unajipata
unataka kutusi namna hii na unajipata tu umenyamaza.
unapata mdomo imefungwa
Unapata mdomo umefungwa
na hautarudia.
na utarudia.
Self-control.
Kuwa na kiasi,
That when things are not right or are hard in the house,
ya kwamba wakati vitu si sawa ama vitu ni vigumu katika nyumba, hautapigana, bali utaomba.
you will not fight. You will pray. You will not accuse one another.
Hautalaumu mmoja ama mwingine.
Hey, siku hizi uleti pesa, mimi tu ndio ninatafuta. Self-control is a situation where you are able to do without murmuring, without complaining.
Kuwa na kiasi ni hali ambapo unaweza kufanya pasipo na kunung'unika, pasipo na kulalamika.
Hata hii nyumba siku hizi hatukuli nyama. Self-control means utakula sukuma na utosheke na utanona kama the what? Akina nani? Daniel, Shadrach and Abednego in Babylon.
Utakula sukuma na utanawiri kama wale vijana watatu wa Babiloni.
Mpaka mtu anakuambia, siku hizi unakula nini? Unakaa smart. Unamuuliza nakula sukuma. Wacha uongo. It is because you have self-control na uko na amani ndani.
Ni kwa sababu uko na kiasi na uko na amani ndani, haung'ang'ani na mtu.
Haung'ang'ani na mtu. Upendo na uvumilivu wa Yesu imejaa ndani.
Upendo na uvumilivu wa Yesu umejaa ndani mwako.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
That is the character of a golden church.
Hiyo ndio tabia ya kanisa la kidhahabu ambayo hailaumu,
That is not blaming. That is not looking at the speck in others and there is a plank in theirs always.
ambayo haitazami ile doa ambayo iko kwa wengine na wako na ile kubwa kwa macho yao.
Mnakumbuka niliwasomea ilisema always having the, lakini ya yule aliona tu ile moja peke yake. Lakini yako inakaanga tu hapa kila siku. Maji. Ati yule mwenye unaona makosa ya watu, wewe yako inakuanga tu throughout, hata yule afadhali mwenye umeona siku moja. So you are the worst sinner.
Kwa hivyo sasa wewe ni mtenda dhambi mkuu zaidi.
So the Lord is saying we need to have self-control.
Hivyo Bwana anasema tunahitaji kuwa na kiasi.
Even self-control in how we use things in the house.
Hata kuwa na kiasi hata katika nyumba ya jinsi ambavyo unatumia pesa, jinsi ambavyo unatumia pesa.
How we spend money, how we use money. Self-control.
Kuwa na kiasi.
Sio kwa sababu iko ati sasa unaenda unanunua viatu pea mbili, pea tatu, nguo, shati tano.
Sio kwa sababu iko.
Self-control unakuwa na kiasi.
Unakuwa na kiasi.
Unajicontrol, unasema leo tutafanya hivi, wiki hiyo ingine sio safari moja, next week mnaangalia tena hakuna. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Self-control also means
Kuwa na kiasi pia inamaanisha
that even when you stand before people, usikuwe mtu wa kuongea.
ya kwamba hata unaposimama mbele za watu siwe mtu wa kuzungumza sana.
Control your tongue.
Dhibiti kinywa chako.
Kila mtu ako na tongue yake. Kwa nini unachukua unakaa ni kama wewe ndio unaongea peke yako?
Kila mtu ako na ulimi wake. Kwa nini unakaa?
Give people an opportunity to talk.
Wape watu nafasi ya kuzungumza.
Listen to others. Be a good listener.
Wasikize wengine pia. Kuwa msikilizaji mzuri.
Listen to that man.
Msikize huyo mtu.
Listen to that wife.
Sikiza huyo mke.
Kuna wamama wanaongea mpaka mzee amekuwa stranger kwake.
Kuna mama anaongea mpaka mzee amekuwa mgeni kwake.
Leo as I preach, I'm Preaching all round, touching even the family life.
Ninapohubiri na hubiri kote kote, nikizungumzia hata ile masuala ya maisha.
Let us have self control and always respect one another.
Wacha tuwe na kiasi na kila mara tuheshimiane,
Where you are not the one mwenye kusema.
ambapo wewe sio ule wa kusema, wape watu nafasi, usiwe ule mkatili katika nyumba.
Give people room. Don't be a dictator in the house. I hope hakuna wanaume dictators
Natumai kama kuna wanaume katili
wenye anasema nimesema. That is not Christianity.
ambao wakisema kwamba nimesema, hiyo si wokovu, hiyo sio Kristo, ya kwamba nimesema, ya kwamba je, wewe ni Mungu?
That is not. Nimesema. Wewe ni Mungu. Mungu peke yake ndiye anasema nimesema.
Ni Mungu pekee anaweza kusema kama nimesema.
Lakini wewe unatoa maoni kwa sababu hatujui kesho tutakuwa wapi. Tunatoa maoni tu. Usikuwe wa kusema nimesema. It is only God with finality alisema na nimesema unakuja leo wewe rich man.
Ni Mungu tu ambaye kuna hitimisho ambaye anaweza kusema kama nimesema uje.
Another character.
Tabia nyingine,
Add to self control perseverance.
ongeza kwa kiasi saburi.
Persevere.
Saburi, kuvumilia.
There are ups and downs in this life.
Kuna kupanda na kushuka katika maisha haya.
There are ups and downs.
Kuna kupanda na kushuka.
There are things that happen to us
Kuna vitu ambavyo vinatufanyikia
that will make you be different.
ambayo itakusababisha uwe tofauti.
Kuna siku kuna kazi, kuna siku hauna.
Kuna siku kuna kazi, kuna siku unakosa.
Kuna siku kuna utajiri, kuna siku hakuna.
Kuna siku kuna utajiri, kuna siku unakosa utajiri.
The Lord is saying, let us persevere in all circumstances, so that dhambi isitupate wakati hatuna.
Bwana anasema kwamba tuwe na saburi katika kila hali, ili ya kwamba dhambi zikatupate tukiwa hatuna.
And then perseverance, godliness, utakatifu, the fear of the Lord.
Na kisha juu ya saburi ongeza utauwa, utakatifu, hofu ya Bwana.
And then to godliness, mutual affection.
Na juu ya utauwa ongeza upendano wa ndugu, upendano wa ndugu.
Mutual affection. Mutual affection is genuine love.
Upendano wa ndugu ni ule upendo wa kweli.
Let us have genuine love.
Wacha tuwe na upendo wa kweli, sio upendo wa unafiki.
Sio upendo ya unafiki. And then mutual affection, love.
Na katika upendo wa ndugu ongeza upendo ambaye sasa ni Mungu.
Upendo, which is God. God is love.
Mungu ni upendo.
And the Bible says, for if you possess these qualities in increasing measure,
Na Biblia inasema kwa maana haya yakiwa ndani yenu katika wingi
they will keep you from being ineffective. These are the verses that the mightiest prophets of the Lord read last night.
yanawasaidia msikose bidii. Haya ndio maandiko ambayo manabii walikuwa wanasoma usiku uliopita,
That these qualities will help you be a mature Christian.
ya kwamba hizi tabia zitakusaidia uwe Mkristo mkomavu,
It will help you be a strong Christian that will not backslide.
itakusaidia uwe Mkristo mwenye nguvu ambaye hatarudi nyuma,
It will make your salvation and your calling sure
itafanya wokovu wako na mwito wako huo wa hakika unapokuwa na hizi tabia.
when you have these qualities. So the Lord is saying, the golden material must be this person that perseveres, that is godly, that has self control, that loves, that love is genuine,
Hivyo Bwana anasema ya kwamba vile vifaa vya dhahabu lazima viwe huyu mtu ambaye anavumilia, ambaye ako na utauwa, ambaye ako na kiasi, ambaye anapenda, ambaye anapenda kwa uaminifu,
that has goodness and is strong in faith.
ambaye ako na wema na ni thabiti katika imani.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Those are the qualities of a material that is supposed to build on the foundation Jesus Christ.
Hizo ndizo tabia za vifaa ambazo zinapaswa kujenga juu ya msingi ambaye ni Yesu Kristo.
In the mighty name of Jesus.
Katika jina kuu la Yesu, ninataka tukasimame juu.
I want us to stand up. I want you to take a few minutes and pray.